Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, nikukaribishe tuweze kufahamishana na kupeana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili kila habari ambayo tutadondosha humu ndani isikupite, itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Sisi kila siku tutadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Inachotakiwa tu ni kugusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote, hususan masuala ya kiusajili. Kumbuka dirisha dogo la usajili imefungwa na sasa tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, hivyo bado mambo yanaendelea kunoga. Hivyo gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Bwana, leo na habari mpya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Japo dirisha la usajili tayari limeshafungwa, ila habari ama maswala ya usajili bado yanaendelea kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Bana, taarifa ambazo zinamhusu Faisal Salum kunako klabu ya Azam FC basi nimezipata na kaa tayari kwa ajili ya kukufahamisha mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Ipo hivi kwa mujibu wa mtandao wa News nao umeripoti kuwa Faisal Salum Abdalla hayupo tayari kucheza nje ya Tanzania kwa sasa, na pia yupo tayari kuendelea kusalia kunako klabu ya Azam FC, lakini taarifa zinasema kwamba klabu ya Simba inatajwa kuwa wapo bize kuhakikisha kwamba wanapata saini yake, na Feitoto yupo tayari kujiunga na miamba hao wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mhusu Faisal Salum kuondoka katika klabu hiyo ya Azam FC kuelekea katika klabu ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Taarifa hizo kwa sasa hazipo, na Faisal Salum yeye hayupo tayari kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Azam FC kuelekea nje ya nchi. Hivyo tetesi ama taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu Faisal Salum kwenda kucheza nje, kwa sasa taarifa hizo hazipo. Iko hivi, klabu ya Simba inamtolea macho kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal Salum ama maarufu kama Feitoto, na Feitoto ambaye mkataba wake umebakiza mwaka mmoja na miezi 6, amewekewa dau nono endapo atatua Msimbazi dirisha kubwa la usajili, ambapo Simba wametenga milioni 500 mezani. Taarifa za kikachero zinasema Azam FC pia inapambana kumbakiza kwa kumwongezea mshahara mara mbili kuliko ule wa sasa. Kwa sasa Faisal Salum anapokea milioni 23 kwa mwezi, na kukubali kubaki dirisha kubwa basi atakula milioni 40 kila mwezi. Bana Faisal Salum kwa sasa anakula milioni 23 ndani ya klabu hiyo ya Azam FC, na kwa sasa Azam FC wamepanga kumlipa ama kumpa ofa ya mara mbili zaidi, yani kumlipa milioni 40 kwa mwezi, lakini Simba wapo bana mawindoni wakisha kwamba wanainasa saini ya Faisal Salum kuelekea dirisha kubwa la mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani. Kumbuka dirisha la usajili dogo limeshafungwa bana, lakini tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu ambapo katika raundi ya pili hii ya ligi kuu ya NBC. Hivyo tetesi na masuala ya kiusajili bado Yanaendelea. Ili usipitwe na habari hizo, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tudondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo ni kuletea taarifa kutoka katika klabu ya Azam FC juu ya Feisal Salum. Kwa sasa Feisal Salum hana mpango wa kwenda nje, japo vipo vilabu kadha wa kadha vikimhitaji ama vikiwania saini yake, akiwepo Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, lakini Feisal Salum hana mpango wa kwenda kucheza mpira nje ya nchi, huku Simba ikitajwa ndio kipaumbele chake Feisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili, huenda akaondoka katika klabu hiyo ya Azam FC ambapo kwa sasa ebakisha mwaka moja na miezi kama mitatu minne hivi. Hivyo Simba inamtolea macho katika dirisha kubwa la usajili, huenda ikawa ni nyota ambao Simba wataanza nao katika usajili wa ndani katika dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi hicho cha kocha Fadlu Davids, ambapo kwa sasa kocha Fadlu Davids anamtolea macho Feisal Salum na anatamani kujiunga ndani ya kikosi chake hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Feisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Simba wapo serious sana na sasa wanapushi swala hilo baada ya kumkosa ama kushindikana katika dirisha dogo la usajili ambao tayari limeshafungwa. Simba sasa akili zao zote wapo bize na kuisaka saini ya Feisal Salum kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu kuelekea msimu wa 25 na 26. Hivyo Simba bana bado wapo serious sana na Feisal Salum. Mwisho wa habari hii ya Feisal Salum, endelea tu kufuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, na hili sakata la Feisal Salum pamoja na Simba na Azam FC, basi usikose tu kufuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na habari hizo. Gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.